Yes, tumerejea tena, ni asubuhi ya Ijumaa Kuu ambapo Wakristo wote duniani leo wanaadhimisha siku ya mateso na kifo cha Yesu Kristo. Ifahamike kwamba ni siku 40 za mfungo wa Kwaresma, lakini pia kuna siku 30 za mfungo wa Ramadhani. Katika mfungo huu kuna vingi vinavyotokea hasa kwenye suala la lishe, na leo tutazungumzia ulaji wa lishe sahihi msimu huu wa mfungo, hasa ukizingatia wenye imani ya Kikristo wanaopenda kumaliza mfungo, lakini pia wenye imani ya Kiislamu wakiwa wanaendelea na mfungo. Na kuna umuhimu wake kufunga kiafya hasa kipindi kama hiki. Tunao wageni wetu hapa ambao watatujuza na kutueleza uhalisia wa aina ya lishe na vyakula vinavyotakiwa kwenye mfungo huu kwa ndugu zetu Waislamu, lakini na wale Wakristo ambao wanakwenda kumalizia mfungo huu. Tupo na Bi Maria Ngilisho, huyu ni afisa utafiti mwandamizi wa lishe Taasisi ya Chakula Tanzania, lakini pia tunaye Dr. Isambula Mnalimuka, Medical Doctor, Evans Hospital. Jamani, karibuni sana.
Karibuni sana.
Asante.
Asante, asante.
Karibuni sana na jisikieni mko nyumbani.
Asante sana. Asante sana.
Ndio, ndio.
Asante sana.
Tunashukuru.
Amegusia mambo kadha wa kadha hapo, lakini ni muhimu pia kufahamu tunavyozungumzia lishe kwa ujumla wake. Kwanza ni kitu gani kabla ya kujikita zaidi katika mwendelezo wa hayo, Maria?
Asante watangazaji, asante msikilizaji wangu. Labda nipende tu kwa kuanza kusema kwamba lishe, lile neno lishe tunavyolitumia, maana yake hasa ni mchakato mzima wa chakula tangu mtu anapokiingiza mdomoni, kinavyomeng'enywa, kinavyofyonzwa na kusafirishwa kwenda kufanya kazi sehemu mbalimbali za mwili. Na lishe kwa kifupi niseme tu ni sayansi ya chakula na jinsi kile chakula kinavyofanya kazi mwilini, ikimaanisha ni kulinda mwili dhidi ya maradhi, kuupa mwili nguvu na joto, na pia kujenga na kukarabati. Na hii inawezekana kwa sababu chakula kinacholiwa kinakuwa na virutubishi mbalimbali, na kila kirutubishi kina kazi yake maalum ya kufanya mwili uwe na afya na stamina.
Kama ambavyo ameelezea mwenzangu kwamba wakati huu tunafahamu Wakristo akiwa katika kukamilisha Kwaresma na kufunga, lakini pia kwa waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa wanaendelea na mfungo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Daktari, umuhimu wa kufunga pengine tugusie hapo ili pia tuweze kugusia masuala mbalimbali ya lishe katika hilo.
Asante. Kuna umuhimu mwingi sana wa kufunga. Labda nielezee baadhi ya umuhimu. Namba moja, umuhimu wa kufunga wa kwanza, inasaidia kwenye kupunguza mafuta ambayo ni mabaya kwenye mwili. Ndani ya mwili wetu kuna mafuta ya aina mbalimbali. Kuna mafuta ambayo ni mabaya yakizidi, hasa kuna mafuta yanaitwa LDL cholesterol na kuna mafuta yanaitwa triglycerides. Kipindi mtu yupo kwenye mfungo, huwa haya mafuta yanakuwa yanavunjwa vunjwa kwa ajili ya kutengeneza energy, nguvu. Kwa hiyo moja kati ya faida ya mfungo ni inasaidia kwenye kupunguza mafuta ya mwili ambayo yanaweza kupunguza hatari ya kupata magonjwa kama vile magonjwa ya moyo. Maana kama tunavyojua mafuta kuna muda yanaenda yanajishikiza kwenye ukuta wa mishipa ya damu. Kwa hiyo ikijishikiza pale inapunguza ule ukubwa wa mshipa. Kwa hiyo kuna muda inaleta madhara kwenye mishipa ya damu, ila pia hii inaweza kuleta madhara kwenye moyo pamoja hata na magonjwa ya stroke pia. Hiyo ni moja kati ya faida ya mfungo. Lakini pia faida nyingine ya mfungo pia inasaidia kupunguza uzito kwa wale ambao wanahitaji kupunguza uzito, kwa sababu kama tunavyojua mwili wetu unajengwa na chakula, hasa aina ya protini. Protini ni moja kati ya aina ya chakula ambayo inatumika kwenye kujenga mwili. Kipindi mtu yupo kwenye mfungo, aina ya protini huwaga inavunjwa vunjwa kutengeneza amino acids pamoja na energy pia pamoja na nguvu. Kwa hiyo inasaidia kwenye kupunguza uzito kwa wale ambao wanatamani kupunguza uzito. Lakini pia faida nyingine ya tatu ya mfungo, inasaidia kuweka sukari ya mwili kwenye hali ya kawaida.
Kuliko kipindi mtu akiwa anakula. Kama tunavyojua, baada ya kula maanake sukari ya damu inapanda kidogo. Kwa hiyo inakuwa kongosho inazalisha insulin kwa ajili ya kuweza kubadilisha ile sukari ambayo imepanda zaidi kuweza kwenda kuhifadhiwa kwenye ini. Kwa hiyo kipindi mtu amefunga, hiyo process kidogo inakuwa sio, haifanyiki kwa hali ile kama ya awali. Kwa hiyo hata kongosho haifanyi kazi kubwa sana ya kuweza kubadilisha ile sukari. Kwa hiyo inasaidia mwili kuwa na sukari ya kawaida. Ndio.
Naam. Katika hilo yapo mengi ambayo pia yanapaswa kuzingatiwa, hususan katika masuala ya umri,
Ndio.
Ndio.
lakini hata katika hali mbalimbali za kiafya.
Ndio.
Ni watu gani ambao kwenu mnaona wana nafasi nzuri pia ya kuendelea kukamilisha ibada zao wakati pia wakijilinda kiafya?
Labda nielezee kwamba kuna baadhi ya makundi kwanza yana hitilafu kidogo kwenye huu mfungo, sio mazuri sana kujishirikisha kwenye mfungo. Mfano kwa watu ambao wana shida za sukari, waga hatushauri sana kufunga, japokuwa kuna muda wanafunga kama haimletei shida, basi tunawaambia wanaweza tu wakafunga, lakini ni moja kati ya kundi ambalo hatuwashauri sana kwenye mfungo. Lakini pia watoto wadogo nao pia hatushauri sana kufunga kwa sababu bado hawajafikia ule umri. Lakini pia kwa ambao wana historia au wenye magonjwa kama ya vidonda vya tumbo, nayo pia waga hatushauri sana kufunga. Lakini kwa makundi mengine tu ya makundi mengine yaliyobakia wengi ambao hawana changamoto, basi waga tunashauri waweze kuwa kwenye mfungo ili waweze kupata zile faida. Ndio.
Dr. Bi Maria Ngilisho, kwenye kipindi kama hiki cha mfungo wa Kwaresma ambao unakaribia kuisha, lakini pia mfungo wa Ramadhani, tunatofautiana vipato jamii yetu, lakini ni aina gani ya vyakula sahihi tunaweza tukavitumia kipindi kama hiki cha mfungo wa Ramadhani?
Ndio. Ndio. Asante mtangazaji. Mimi kwa taaluma yangu ya lishe, vyakula vyote vinafaa wakati wa mfungo. Na swala la kipato haliwezi likamfanya mtu akashindwa kufuatilia ule mfungo, labda akiwaza kwamba ni vyakula vya aina gani, kuna vyakula labda maalum ambavyo anatakiwa avitumie. Sisi kwenye muktadha wa lishe tunasema kula chakula mchanganyiko. Ina maana kwamba chakula tumekigawa katika makundi sita, na haya makundi sita yana virutubishi tofauti. Kila kundi moja lina virutubisho vinavyofanana. Na hapa tuna mifano ya vyakula vingi ili kusudi yule anayetumia hivyo vyakula aweze kupata kuchagua kimojawapo kati ya vile. Na katika hilo kundi ambalo lina vyakula vingi, tunaamini kabisa kwamba hakuna mtu atakayeshindwa kupata angalau vyakula atakavyovitumia. Na tunaposema chakula mchanganyiko, hapa tunalenga kwamba tupate vile vyakula kwa tofauti tofauti. Kwa mfano, tuna kundi la nafaka, vyakula vya nafaka, mizizi yenye wanga pamoja na ndizi mbichi. Kwa hiyo, kama leo umekula wali ambayo ni nafaka, kesho unaweza ukala ndizi mbichi zilizopikwa, siku nyingine ukala mihogo, siku nyingine magimbi, siku nyingine viazi vitamu, siku nyingine viazi mviringo na kadhalika. Yaani kwamba katika kuchagua hivi unaongeza ule wigo wa kupata virutubishi mbalimbali, kwa sababu hakuna chakula kimoja kina virutubishi vyote kwa wakati mmoja. Na katika kuandaa hii milo, tunashauri na tunasisitiza kwamba watu wapate mlo ulio kamili. Na mlo ulio kamili ni mlo ambao unajumuisha angalau chakula kimoja kutoka kwenye makundi sita ya vyakula. Lakini kwa mlo kwa kula kawaida, mtu ambaye hayuko kwenye mfungo, sayansi inatuambia kwamba milo mitatu kwa siku inatosha. Na katika kila mlo angalau kuwe kuna vyakula vilivyotoka kwenye makundi manne. Kwa hiyo ukiandaa chakula labda asubuhi umepata chakula chenye kifungua kinywa chenye makundi manne ya vyakula, mchana ukapata mlo wa mchana wenye makundi manne, na jioni ukapata chakula chenye makundi manne, utakuta kwa siku moja umepata angalau chakula kimoja kutoka kwenye kila kundi. Kwa hiyo tunaposema makundi sita ya vyakula ndio yanatengeneza mlo kamili, hatumaanishi kwamba kwenye kila mlo ni lazima kuwe na yale makundi sita.
Lazima kuwe na makundi sita yote.
Hapana, hatumaanishi hivyo.
Kwa unaweza ukawa na manne kwenye mlo wa asubuhi.
Manne ndio kiwango cha chini. Na hii kama unavyoiona, hata yule mtu mwenye kipato cha chini ataweza kupata mlo ulio kamili.
Kamilika.
Na katika kipindi cha mfungo tunaona kwamba kuna mabadiliko ya mwenendo wa ulaji, kwamba mtu anafunga tangu asubuhi labda saa 12, saa 11, kufungua ni mpaka jua linakuwa limekuchwa. Kwa hiyo kipindi chote hicho anakuwa hajapata chakula na hajapata pia maji. Haya, daktari amezungumza hapa kuna makundi ambayo hayaruhusiwi kuingia kwenye mfungo. Na sisi tuko sambamba na hilo, tuko sawa sawa, tunazungumzia hivyo hivyo kwamba kama mtu mwenye changamoto za afya au yule mwenye yale yuko kwenye yale makundi ambayo yanashauriwa yasifunge, kama atapenda kushiriki kwenye mfungo, basi ni vizuri akawasiliana au akapata ushauri wa daktari anayemhudumia.
Kwa daktari.
Yeah.
Sawa, Dr. Isambula.
Yes.
Watu wengi tunapenda kufungulia kwa tende.
Ndio.
Kila inapofika muda wa kufungulia.
Ndio.
Tusaidie kazi halisi ya tende kwa mtu ambaye alifunga zaidi ya masaa 10
Sawa. Tende ni moja kati ya lishe au aina ya chakula ambayo wanasema ina virutubisho vya aina mbalimbali. Na kirutubisho ina sukari nyingi. Of course, kwa tende moja ina makadirio ya kuwa na gramu 16 kwa ile tende moja. Ina gramu 16 ya sukari.
ya sukari.
Of course ni nyingi, lakini kisayansi wanasema ile sukari, yes, sukari asilia ya tende haingii moja kwa moja au kwa haraka kwenye damu.
Sukari asilia.
Kwa hiyo inaingia taratibu taratibu. Kwa hiyo manake sawa, itakuwa unaingiza sukari nyingi kwenye mwili, lakini kuingia kwenye mfumo wa damu inaingia taratibu taratibu, haiwezi kupandisha sukari kwa haraka. Kwa hiyo ni kitu tu kizuri kwa mtu kufungulia kwa tende, na wala sio kitu kibaya, na naamini mtu hawezi kufungulia kwa tende nyingi, zinakuwa tu ni chache, kadhaa, 2, 3 au labda 5, haziwezi zikazidi.
Chache.
Lakini kwa sukari ya tende inakuwa inaingia kwenye mfumo wa damu kwa taratibu taratibu, kwa sababu ya ule pia uwepo wa kama kamba kamba, si tunaita fibers. Kwa hiyo kwa tende haina shida, na inasaidia sana kwa sababu pia ina hiyo wingi wa sukari ambayo sukari ni moja kati ya chanzo cha nguvu. Kwa hiyo itaweza kumpatia nguvu mtu ambaye amekaa muda mrefu bila kula. Ndio.
Awali ulitugusia kuhusiana na makundi matano ambayo Maria ulituambia, hasa makundi manne katika kila mlo angalau.
Ndio.
Sasa kuna hili ambalo unakuta baada ya kufunga kwa siku nzima ama kutwa, idadi ama kiwango cha chakula ambacho tunapaswa kula kinapaswa kuwa vipi? Kuna ukomo ambao mnashauri ama hamna ukomo, yani kula tu, kwa sababu pia unajua tunatofautiana hasa katika kiwango cha chakula ambacho tunakula. Nini ambacho mnashauri wataalam?
Asante mtangazaji. Kwanza labda ni weke angalizo tena hapa.
Naam.
Sasa hivi tunazungumzia makundi sita ya chakula, sio makundi matano, kwa sababu tumezindua mwongozo wa chakula na ulaji mwaka jana, na huu mwongozo ulizingatia mambo mengi ambayo yalitufanya tuwe na makundi sita badala ya makundi matano.
Matano. 2023.
Hilo kundi la sita limetokana na kuvunja lile kundi la protini lililokuwa na vyakula vya jamii ya kunde pamoja na vyakula vya asili ya wanyama. Tumelitenga kwa sababu ilionekana, tafiti zimetuonyesha kwamba matumizi ya vyakula vya asili ya wanyama ambavyo vinasaidia sana katika kutokomeza udumavu ni ya chini. Kwa hiyo ili tu promote au tuhamasishe matumizi ya vyakula hivyo, imebidi tulitenge lile kundi, na ndio tunasema kwamba angalau chakula kimoja kutoka kwenye makundi yote sita.
Mm.
Sasa wakati wa mfungo, ukiangalia ule mtawanyiko wa chakula, ina maana umefunga tangu asubuhi mpaka jioni, alafu sasa jioni unafungua, alafu tunakwenda kulala, asubuhi tunaamka, mfungo unaanza mwingine.
Mm.
Hapa tunasema kwamba bado ni muhimu kuzingatia kula mlo ulio bora, mlo ulio kamili, mlo wenye makundi yale sita ili kusudi uweze kupata virutubisho. Sasa katika kipindi cha mfungo ukiangalia ile jioni, kuna hapa tumezungumzia masuala ya dini, kuna Wakristo na Waislamu. Wakristo kwa kidogo ninachofahamu hawana futari, alafu daku, alafu vitu vya namna hiyo. Lakini Waislamu wana kufuturu na iftar, alafu wana daku baadaye, alafu watakula tena asubuhi kabla hawajaanza mfungo mwingine. Na huu mfungo wa Waislamu unaanza saa 11, kwa hiyo atakuja kufungua saa 12 jioni, saa 12:30. Kwa hiyo hapa kwenye hichi kipindi cha kula sasa baada ya kufungua, cha muhimu kwanza ni kuzingatia mlo ulio kamili. Lakini kwa kuanza,
Mm.
hatuanzi na mlo ambao ni mzito.
Mm.
Tunaanza na mlo mwepesi ambao inaweza ikawa ni supu ya mboga mboga, inaweza ikawa ni supu ya nyama au vyakula vya asili ya wanyama, inaweza ikawa ni uji mwepesi, inaweza ikawa ni maziwa, au inaweza pia ikawa ni chai au kahawa, lakini iwe na concentration ndogo, isiwe ni chai nzito yenye majani mengi au kahawa yenye kahawa nyingi.
Uji. Mm. Chai. Kali.
Na pia inaweza kufungua kwa kutende kama pisi 3 4 kama alivyosema daktari
Mm-hmm.
Tari
Alafu ukaendelea.
kwenye ile ni unafuturu.
Sasa Maria, wakati sauti nadhani kuna changamoto kidogo, lakini kati ikiwa inakaa sawa, daktari,
nafuturu.
Ndio.
madhara ni yapi katika kwa sababu niliuliza pia swala la kupitiliza kile kiasi ambacho kwa kawaida labda mtu anakuwa anafidia ule muda ambao anakuwa hajala muda mrefu.
Ndio.
Madhara ni yapi ya kula kupitiliza wakati wa hasa kufungulia?
Sawa. Kwa kawaida kila kitu kimetengenezwa kuwa na kiasi maalum. Kwa hiyo hata pia chakula ni kitu kizuri, lakini ukila chakula zaidi ya kiwango inakuwa sio sahihi.
Mm-hmm.
Kama alivyosema mwenzangu hapa, mlo kamili inahusisha sana uwiano. Kwa hiyo pasipokuwa na uwiano kunakuwa kuna changamoto. Na changamoto yenyewe inakuwaje? Unapozidi kula chakula kingi, unapopata chakula kingi, manake unaongeza sukari nyingi kwenye mwili.
Mm-hmm.
Ukiongeza sukari nyingi kwenye mwili, kitu cha kwanza ambacho kitatokea ni insulin itazalishwa kutoka kwenye bandama, kutoka kwenye kongosho. Ikizalishwa ile itabidi iende kubadilisha ile sukari ambayo ipo iende kuhifadhiwa kwenye ini. Kwa hiyo madhara ya kwanza ni unaongeza sukari nyingi mwilini. Hayo ni madhara ya kwanza ambayo yatapelekea pia kuongeza ufanyaji kazi wa kongosho, kwa sababu yenyewe ndo inayotumika kwenye kuweka sukari sawa isipungue.
Mm.
Hiyo ni moja kati ya madhara. Lakini madhara ya pili pia unaweza ukavimbiwa. Umekula sana, unakunywa maji ya kutosha, tumbo linatanuka, lakini likifikia ile uwezo wake wa kuhimili wa mwisho, basi kuna ile sphincter ambayo inaunganisha kati ya tumbo na esophagus, hii sehemu ya chakula ya juu, yes, ya chakula.
Mm. Wa mwisho. Mm. Ambayo inapitisha chakula.
Kwa hiyo ile sphincter inaweza ikafunguka na ukaweza hata kutapika. Kwa hiyo unaweza ukavimbiwa.
Mm.
Kwa hiyo sio vizuri kufidia.
Mm. Kwa hiyo wakati huo huo pia unajua pia tukiwa na ukarimu wa kukaribishana katika kushiriki pia pamoja kama jamii, Wakati mwingine tuwe na kiasi, sio ambacho mnatushauri.
Yes. Ndio. Ndio.
Na Maria, awali ulitugusia hasa katika kufungulia.
Ndio.
Mwanzoni tuanze na vitu ambavyo ni vyepesi, ukagusia chai, ukagusia uji, supu na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo, milo gani ambayo mnashauri ifuate?
Inayofuata ni milo ya kawaida tu ya vyakula kama kawaida ambavyo tumevizoea kila siku, kwa kiasi cha kawaida, kile kiasi ambacho ni kinashauriwa kwa mtu kawaida, kwamba asile kingi kwa sababu mchana hakula.
Kwa kiasi hicho pia.
Anatakiwa tu ale kawaida. Kama daktari alivyosema, unapokula kupita kiasi utavimbiwa na pia inasababisha kiungulia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kula ni chakula cha kawaida tu. Lakini ukiangalia sasa kwa hawa Waislamu, baada ya kufuturu na vile vyakula vyepesi, baadaye wanakuwa na mlo. Wanakuwa na mlo ambao naamini utakuwa una yale makundi, angalau makundi manne. Na baada ya hapo watakuja kula tena kwenye labda saa 5 na ile asubuhi. Sasa mwili ulivyoumbwa, umeumbwa kwa namna ambayo chakula kinakuwa kimeshasagwa na kumeng'enywa ndani ya kati ya masaa 4 mpaka masaa 8 kufuatana na aina ya chakula ulichokula. Kwa hiyo ukiangalia haya masaa 4 mpaka 8 yanaweza yasiwe toshelevu, na hivyo ni vizuri kuangalia hiki kiasi cha chakula tunachokula kuanzia tunapofuturu, kile chakula kinachofuata na kile chakula cha baadaye, daku na kadhalika.
Kama
Na hii ikiwa hivi, ina maana kwamba baada ya mfungo tunatazamia mtu awe amepungua uzito, ambao huu pungua uzito kama alivyoongea daktari inaambatana pia na kupunguza yale mafuta mwilini. Na kama mtu atakuwa anakula chakula kingi au anataka afidie, tunaweza pia tukaona kuna ongezeko la uzito baada ya mfungo, kwa sababu yale masaa ni machache, na pia tukumbuke kwamba ule usiku hatuna shughuli
Shughuli nyingi za
Shughuli.
zinazoshughulisha mwili ambazo zitatumia zile nishati na hivyo kusababisha mafuta yasihifadhiwe mwilini.
mwili.
Yeah. Kwa hiyo tunasema kwamba tule kawaida tu, na ikiwezekana tupunguze kile kiasi, kwa sababu usiku ule hatuna mazoezi.
Hatuna mazoezi.
Ndio.
Dokta, umezungumzia vizuri hapo, lakini tulizane kidogo.
Ndio.
Nimetoka kufuturu saa 12 za jioni, nikaja saa 1 nikala chips au saa 2.
Sawa. Ndio.
Baada ya masaa 3 4 nikala daku alivyozungumzia hapa Bi Maria.
Ndio.
Nini changamoto yake baadaye?
Sawa. Moja kati ya changamoto, kwanza nijaribu kuelezea kuna baadhi ya vyakula hatushauriwi sana kuvitumia kwa kipindi hiki. Namba moja, vyakula ambavyo vina viungo vingi, sawa, kwa sababu viungo vingi vinasababisha kiungulia. Kwa hiyo ni vitu vya kupunguza. Lakini kama ulivyoniuliza, ikiwa unakula kwa interval ya karibu karibu, muda mfupi, cha kwanza utapata itakuwa unaingiza sukari nyingi mwilini kama vile ambavyo nimeongea mwanzoni.
Muda mfupi.
Na sukari ikizidi mwilini, manake unaipa kazi kubwa kongosho kuweza kuzalisha ile homoni ya insulin ili iweze kubadilisha. Lakini pia hata ule ile kwa sababu tumboni kuna asidi inaitwa gastric hydrochloric acid ambayo ikizalishwa inaenda pia kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo hata mmeng'enyo wa chakula nao utakuwa sio mzuri sana, kwa sababu kila muda unaweka chakula, kila muda, yani baada ya muda mfupi unaweka chakula. Kwa hiyo pia unaweza kuathiri hata mmeng'enyo wa chakula, na ndio vile tu tunasema kwamba unaweza ukavimbiwa.
Kikawaida madaktari mnatushauri tunapokula labda tukae muda fulani ndio tulale.
Ndio. Ndio.
Sasa unakuta pia kwa mujibu wa taratibu labda mathalan daku inaliwa saa 9 hivi, na mtu kama bado shughuli zake sio za mapema sana anarudi kulala.
Ndio. Ndio.
Ni muda gani ambao mnashauri kabla ya kurudi kulala hususan wakati huo, ili pia tuendelee kuwa na afya njema?
Ndio. Ndio. Sawa. Kwa kawaida tunashauri kulingana na jinsi mifumo ya maisha yetu ilivyo, watu wengi wanalalaga kuanzia kwenye saa 4. Kwa hiyo tunashauri milo ya usiku Isizidi saa 2 usiku, ili pawepo hata angalau na masaa 2 au kuendelea kutegemea na mtu anapoenda kulala. Kwa hiyo angalau masaa 2 kabla ya kulala inabidi uwe umeshakula ili angalau mmeng'enyo uanze mapema, kwa sababu tafiti zimefanyika na zimeonyesha ulaji wa chakula muda mfupi kabla ya kulala ni moja kati ya hatari ya mtu kupata ugonjwa wa kisukari. Yes. Kwa hiyo haishauriwi kula muda mfupi kabla ya kulala, angalau masaa 2, angalau
Kwa baada ya kula unaweza ukakaa muda.
masaa 2 na kuendelea. Yes. Hiyo inapunguza ile hatari ya kupata magonjwa ya sukari.
Lakini dokta, kuna swali kidogo kuulize hapo.
Ndio. Ndio.
Tumetoka kwenye kufunga na sasa tunaingia kwenye utaratibu wa kawaida wa milo mitatu kwa siku.
Ndio.
Lakini kuna mtu atakwambia mimi baada ya kumaliza tu mfungo ikifika saa 6 tumbo langu linajaa gesi, hapati tena ile hamu ya kula.
Ndio. Ndio.
Shida ni nini?
Sawa. Hilo niliongelee kwa namna mbili. Mwili umeumbwa kwamba unaweza kuendana na mazingira. Kwa hiyo baada ya kumaliza hizi siku 40 na zile siku 30, mwili unakuwa umeanza kuzoea kula milo michache na ni ya usiku tu. Kutokana na yale mabadiliko ambayo niliyaongea mwanzoni kwamba mwili umezoea, inavunja vunja mafuta, inavunja protini ambayo zipo ili kutengeneza nguvu. Kwa hiyo baada ya mfungo bado mwili umezoea ile hali ya mfungo. Kwa hiyo mara nyingi watu wengi wanasema zile siku za mwanzoni wanakuwa hawapati hamu ya kula. Yes. Lakini kwa hiyo issue ya kujaa gesi kuna uwezekano ikawa ni moja kati ya dalili ya vidonda vya tumbo. Lakini kwa sababu ya kwamba eti nimetoka kwenye mfungo sasa hivi tumbo linajaa gesi, hapana. Lakini wengi wanakosaga hamu ya kula kwa sababu mwili umezoea kutokula mchana.
Hamu ya kula.
Yaani mwili umezoea hivyo. Ni sawasawa na ukijizoesha kula saa 7 kila siku saa 7, ikifika saa 7 utahisi tu njaa.
Utasikia njaa.
Yes. Yes.
Maria, umetugusia hapo kuhusiana na mwongozo ambao umeutoa mwaka jana, kukiwa na maboresho kadha wa kadha ikiwemo hilo la ongezeko la kundi la chakula kutoka katika mojawapo pia.
Ndio. Ndio.
Pengine utujuze ni katika mabadiliko gani muhimu ambayo mmeyafanya ambayo pia tunapaswa kuzingatia katika kipindi hiki.
Mabadiliko muhimu ambayo yako kwenye ule mwongozo ni kwenye hiyo miongozo yenyewe ambayo ndani yake iko 6. Wa kwanza ni kula chakula mchanganyiko kutoka kwenye makundi yote 6. Wa pili unazungumzia makundi maalum, mama wanaonyonyesha, wajawazito, watoto wadogo na watoto wachanga pamoja na watoto wanaoenda shule na milo shuleni. Watatu unazungumzia kupunguza vyakula vilivyosindikwa viwandani, mafuta yaliyosindikwa viwandani, vyakula vyenye sukari nyingi, vyakula vyenye mafuta mengi na vyakula vyenye chumvi nyingi, ambavyo pia katika mfungo, kipindi cha mfungo ni vitu ambavyo tunashauri vitumike kwa kiasi kidogo. Hii nikiwa ni pamoja na vyakula vilivyosindikwa viwandani kama sausage, nyama za makopo, nyama zilizosindikwa na vitu kama hivyo, kwa sababu vina chumvi nyingi. Mwongozo mwingine ni kuhusiana na usafi na usalama wa mazingira pamoja na chakula chenyewe na maji, jambo la usafi kwa ujumla.
Katika uandaaji.
Nyingine ni kuushughulisha mwili katika nyakati zote kwa kufanya shughuli mbalimbali katika jamii, kudeki, kufagia, kutembea badala ya kupanda bodaboda na hata ikiwezekana kufanya mazoezi. Na hili la mazoezi limeangalia mzunguko mzima wa maisha. Hata mama mjamzito anaweza akafanya mazoezi na mtu mzee anaweza akafanya mazoezi. Kuna mazoezi ya kiwango cha chini, mazoezi ya kiwango cha kati na mazoezi ya kiwango cha juu. Alafu na wa mwisho ni kuepuka tabia hatarishi kama matumizi ya sigara, na matumizi ya tumbaku na bidhaa zake ikiwemo sigara, shisha na matumizi ya pombe.
Pombe.
Ndio.
Ni changamoto gani ambazo mlibaini hasa katika uandaji wa mwongozo huu ambazo bado zipo katika masuala ya lishe hapa nchini?
Mwongozo uliandaliwa kwa kuangalia matatizo makubwa ya lishe Tanzania, ambayo kubwa kabisa lilikuwa ni tatizo la udumavu, Alafu kuna ulishaji wa watoto wadogo usio kidhi kiwango. Alafu pia tuliona kwamba kuna ongezeko la kasi la magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo ni unaona kwamba kuna ongezeko kubwa la uzito uliozidi na uzito uliokithiri. Hiki ni kiashiria kikubwa cha kupata magonjwa sugu ambayo ni kama kisukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya mishipa ya damu na kadhalika. Halafu pia tuliona kwamba kuna changamoto kwamba Tanzania ina vyakula vingi lakini havijapata kuhamasishwa matumizi yake. Labda pengine jamii inaviona ni vyakula duni. Kwa hiyo ndio maana tuna ile mfano ambao una vyakula vingi tukihamasisha na vyakula vya kiasili kwenye mazingira tofauti na vyakula vya asili na vyakula vya porini pia vinajumuishwa, ikijumuisha pia wadudu wanaoliwa.
Awali uligusia umuhimu wa kugusia makundi mbalimbali ya chakula wakati wa milo, lakini pia kuna ile umri.
Ndio.
Niliwahi kuona mahali kwamba watoto labda wanapaswa kula kundi fulani zaidi kuliko mengine, hasa yale makundi ya chakula ambayo yanawapa nguvu, kwa sababu wao wanajishughulisha wakati mwingi. Hayo yakoje hasa katika kipimo kwa kila kundi la chakula katika rika ama umri tofauti?
Kwa uhalisia kila rika linatakiwa liwe na kipimo chake, kwa sababu katika makundi yote, kwa sababu ule mchakato wa kimwili na makuzi unatofautiana. Watoto ambao wanakuwa mpaka kufikia miaka 5 wanahitaji vyakula vya protini kwa wingi, wanahitaji vyakula kwa ajili ya kukua ubongo, akili na mwili pamoja na mwili. Ukiangalia wazee wanahitaji vyakula vyepesi, hawahitaji kupata vyakula vya vile vinavyotoa nishati kwa wingi sana, lakini wanahitaji protini na madini na vitamini, hasa madini ya chokaa kwa ajili ya mifupa. Ukiangalia vijana wa rika balehe wanakuwa kwa kasi, hawa wanahitaji vyakula vyenye nishati kwa wingi, wanahitaji vyakula vyenye protini kwa wingi ili kukamilisha makuzi, wanahitaji madini na vitamini. Kwa hiyo makundi yanatofautiana na huku tunapokwenda tutaweza, bado ule mchakato unaendelea, pamoja na kwamba mwongozo umetoka, na mwongozo ni kwamba ile ni kiongozi.
Yes.
Kwa hiyo hata ukikuzungumzia kiasi fulani bado kinaweza kikazidi kwa wale watu ambao wana mahitaji zaidi au kikapungua.
Au kikapungua. Kikapungua.
Kwa hiyo ile ni mwongozo.
Mwongozo.
Kwa hiyo pale kwenye mwongozo unaweza bado ukacheza nao kila mtu akapata.
Inategemeana.
Kwa hiyo bado tuna kazi ya kuendelea kuweza kubainisha na kuestablish kwamba hawa wa umri huu wanahitaji kiasi gani haswa.
Sawa sawa.
Yeah.
Dokta, tunakwenda kumalizia mfungo kwa pande zote mbili.
Ndio.
Utaratibu wetu wa milo au wa chakula unakuwaje sasa?
Ndio. Sawa. Kama nilivyozungumzia mwanzoni, mwili bado utakuwa umezoea mfungo. Kwa hiyo tutaanza kukubaliana na kula mchana taratibu taratibu. Lakini kikubwa ni kurudi tu kwenye lishe bora ambayo hata mwenzangu ameizungumzia, ambayo lishe bora ni ile mchanganyiko wa makundi mbalimbali ya vyakula. Kwa hiyo tunarudi kwenye mfumo tu ule wa kawaida wa awali, kuendelea kula mlo ambao upo kamili. Lakini niongezee hapo kitu kidogo, tuwe tunapunguza vitu vifuatavyo. Cha kwanza, tupunguze sana matumizi ya chumvi. Matumizi ya chumvi ni hatari.
Naona Maria hilo ameliunga mkono kwa kiasi kikubwa.
Yes, ni hatari sana hasa kwenye afya ya mishipa ya damu pamoja na pressure. Mara nyingi inasababisha pressure kwa sababu chumvi ni kwa kitaalamu tunaita ni solute. Sehemu ikiwepo kuna solute, basi solvent inafuata. Kwa hiyo chumvi ina kawaida ya kuita maji. Kwa hiyo pakiwepo na chumvi nyingi mwilini kwenye mfumo wa damu, basi na maji pia yanaingia mengi. Maji yakiingia mengi kwenye damu, maanake volume ya damu inaongezeka, kile kiasi cha damu. Na kiasi cha damu kikiongezeka, Basi hata pressure pia nayo inaongezeka. Ndio maana hata wagonjwa wengi wa pressure wanaambiwa punguza sana matumizi ya chumvi.
Matumizi ya chumvi
Ila pia hata sisi ambao sio wagonjwa wa pressure tusifikie kule, basi tupunguze hivyo.
ni muhimu kuchukua tahadhari.
Lakini pia tupunguze pia matumizi ya mafuta.
Mm.
Kuna vyakula vina mafuta asilia kama vile parachichi. Parachichi ni nzuri sana, ina mafuta asilia. Na vyakula vingine kama ufuta, uwele, ila pia vyakula kama karanga, korosho ni vizuri kwa sababu vina mafuta ya asilia.
Mm.
Yes.
Sawa. Tuwape ujumbe wale ambao hawana changamoto ya kiafya lakini waoga wa kufunga. Tunawaambia nini?
Kwanza na washauri waanze kufunga. Na washauri wafunge ili wapate zile faida ambazo niliziongelea mwanzoni.
Mm.
Na kufunga sio kitu kigumu sana. Sio kitu kigumu sana kwa sababu kwanza unakuwa unajishughulisha na shughuli zako. Kwa hiyo kuna muda unakuwa busy sana unafanya shughuli zako zingine. Lakini pia kabla ya mfungo kuna chakula unakula ambacho kitatumika kwenye ule muda ambao unakuwa upo kwenye mfungo.
Tupo kwenye mfungo
Na ikitokea kikawa kile kimeisha, basi kuna chakula ambacho kilikuwa kimehifadhiwa kwenye ini, kile kinabadilishwa. Maana glucose ambayo inahifadhiwa kwenye ini inaitwa glycogen, ambayo kongosho itazalisha homoni ya glucagon, itaweza kubadilisha ile glycogen kurudi kwenye glucose, bado utaendelea kupata nguvu.
Mm.
Ila pia na ile protini na yale mafuta nayo pia yatavunjwa vunjwa kuendelea kupata. Kwa hiyo kwanza tusiogope, tufunge tuweze kupata hizo faida. Ila kwa pia na wale ambao wana mpango wa kupunguza mwili au kupunguza uzito, ni moja kati ya njia ya kupunguza uzito.
ya kupunguza mwili.
Ndio.
Mm-hmm. Asante sana dokta, tunawashukuru sana kwa elimu hii ambayo mmetupa. Tunawatakia pia ibada njema wakati mnaendelea pia kuadhimisha kwa namna yenu. Asante sana.
Asanteni
Asanteni sana.
Asante sana,
sana.
Naam.
asante sana.
Karibuni sana.